Wale wanaoyasema hawayaamini ni mtu ambaye ametuma hawa ni William Ruto. So yeye aongee mwenyewe. Kama nimesema ni mfisadi, narudia, hakuna mfisadi katika nchi hii kama William Samoei Ruto. Hey, sina haja mimi siumange maneno. Hata tuma watu 100 waseme vile wanasema, mimi shida yangu ni wewe. Na mimi nataka kusema hivi, I want to ensure it's not only me, my friend. Watu ni wengi ambaye hawawezi kukubali kamwe kuongozwa katika nchi hii na mtu ambaye ameweka rekodi ya ufisadi katika Kenya hii. Hatuwezi kubali. Na sisi tutoka kule kwetu Mombasa. Mombasa Kiswahili ndio wenyewe. Na sisi kule tuna mambo mawili tu, hatubadilishangi watu majina. Tunasemanga mwizi ni mwizi. Hey, shida iko wapi? So mimi sina time ya kukumbuka sijui wale wanaitwanga nani, siwajui hata majina yao. Taki uniuliza siwajui. Mimi najua tu William Samoei.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Hassanjoho kuweza kumtusi ama kuweza kusema Rais Ruto ndiye mtu ambaye ni mfisadi zaidi humu nchini Kenya, na ni mtu ambaye ni mtu si wa kuaminika, na ni mtu ambaye pia aliweza kuongezea mwizi hatari zaidi. Ni maneno ambayo Ali Hassanjoho basi ameweza kunukuu akiweza kumnyoshea kidole Rais Ruto. Ukikumbuka hivi juzi Ali Hassanjoho basi aliweza kupewa kazi na Rais Ruto. Ni maneno ambayo yameonekana kuchukuliwa mitandaoni na haswa mitandaoni kutoa majibu mengi zaidi kwa wananchi ambao wametoa maoni yao mitandaoni wakiweza kusema Joho. Na ukikumbuka pia Rigathi Gachagua alisema haya.
Treating me like an animal. I think he wanted to take me the Matiba route. But God is gracious. It didn't happen that way. I hear many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating. It's the most unfortunate thing that has ever happened in this country. That you can be so vicious to a man who helped you to be president. And the crime of this man, telling you the truth. Don't evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people. You are killing them, you are killing their businesses. Don't force a housing program on people. If people do not want these houses, don't force them. My only problem with the president is just being truthful, because nobody else can tell him.
Moja moja televisheni moja kwenye interview basi Rais Ruto aliweza kuulizwa swali ambalo wengi walionekana ama walisema aliweza kulijibu kwa kauli ambayo haikufaa. Swali aliloulizwa basi hakujibu swali ambalo aliweza kuulizwa, ambapo aliweza kuulizwa je, majibu ama maneno ambayo wabunge ama akina Ali Hassanjoho, akina Babuowino, akina Rigathi Gachagua ameweza kusema kumhusu, je, ni maneno ya kweli au ni maneno ambayo tu ni ya siasa, maneno ambayo basi anawekelewa. Na hapo ndipo Rais Ruto aliweza kujibu ni maneno ambayo yeye hayaelewi na kuweza kusema unajua mtu atakiwa mzuri basi lazima kuna wale basi wanamuonea maneno ambayo yani mambo ambayo haifai. Na ukikumbuka pia Rigathi Gachagua kabla kung'atuliwa kwake, kumbuka hivi majuzi kabla hajaweza kung'atuliwa, basi Rigathi Gachagua pia naye alituacha na maneno akiweza kusema Rais Ruto ni mtu ambaye hapendi ukweli hata kidogo, na kutolewa kwake ama kuanguka kwake basi kutakuwa kwa kusema tu ukweli. Ni jambo ambalo wengi waliweza kulisikia na Rigathi Gachagua aliweza kusema basi anapigwa ama anapingwa kwa maana tu aliweza kusema tu ukweli, na ndiposa hapo Rais Ruto ameweza kumbandua ama kuweza kumtoa kutoka mamlakani, wengi wakiweza kusema Rais Ruto ni mtu ambaye kauli yake anataka ukisema hili basi ufuate. Ni mtu ambaye amenyoshewa vidole sana na wabunge wengi, waheshimiwa wengi wakiweza. Nikuache na maneno ambayo Rigathi Gachagua basi aliweza kuyaongea Kuhusu Ruto, ambapo watu wengi wameweza kuulizana maswali mengi zaidi, na haya ndiyo maneno ambayo Rigathi Gachagua basi aliweza kabla hajang'atuliwa kuweza kuyaacha kuhusu Rais Ruto.
So unajua sasa ile shida iko Kenya hii ni ukora and people not being truthful. The agreements are here. The office of the deputy president will be allowed specific duties identified at Article 21 of the agreement. ANC will be allocated the position of Prime Cabinet Secretary to be established within 14 days. It was given to Musalia. The office of the deputy president, Ford Kenya will be allocated the position of the Speaker of the National Assembly, which was given to Moses Wetangula. In accord with Article 21 of the Power Sharing Agreement, ANC and Ford Kenya would have a 30% share of national government positions. So, the Honorable Musalia Mudavadi, the Honorable Wetangula, and the people of Western, please don't condemn Rigathi Gachagua. The agreement is here, defining your share in the government. It is not me. I did not sign this document. It was signed by Musalia, Wetangula, and President William Ruto. So when I say about this share thing in terms of positions, I've never talked about resources, about development, although it is also here, is that regions bargained with the president for shares. Musalia Mudavadi and Moses Wetangula bargained for 30% of shares within the Kenya Kwanza government. Although they were also supposed to give us 70% of the vote, which they did not. Nevertheless, since they gave a certain vote, they are still entitled to some share one way or another. So it is not Rigathi Gachagua who said that a government is like a company. It is the agreement of the Kenya Kwanza, which I'll be tabling in the National Assembly. It is not me. It went ahead to say it. He said, ANC and Ford Kenya would have 30% share of national government positions. That is cabinet secretaries, principal secretaries, high commissioners, ambassadors, diplomatic and consular representatives, chairpersons of state corporations, directors of state corporations, chairpersons and commissions, constitutional commissions, provided the 30% share is to be shared equally between the ANC and Ford Kenya.
Usisahau kusubscribe, like and comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosenboyke.
Sasa mimi nikiambia watu wafuate share yao, makosa yangu ni gani? Iko hapa. I did not sign.